Hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
You don't need to throw a party.
Martin, there's nothing that unaniambia kinaniingia akilini mwangu. We're throwing a party and we're throwing this party. Who is Nasi?
Wema, leo humjui Nasi?
I don't regret anything. I just thank God I'm fine. You know, I'm okay and life goes on. I don't know if you're going to like be okay with it or not. I want to get a new car.
Wema, how do you buy nguo za mtoto huku hata ujauzito hujapata?
There is nothing ambaye kitabadilika. I am so sorry. Habari zenu. It is In My Shoes kama kawaida and I will be your host. My name is Wema Sepetu and tutakuwa pamoja mpaka hapo tutakapofika mwisho wa kipindi hiki. Kama bado hujatimiza ndoto zako, kumbuka only Airtel can make you do that. Timiza ndoto zako kwa kupitia Airtel. Asante sana mtandao wa Airtel kwa main sponsor wa kipindi hiki. Last week tulikuwa tuko bado kwenye harakati za kupanga birthday party itakuwaje. Meanwhile, hapo hapo tulikuwa tunataka kwenda car hunting kutafuta gari yangu nyingine because I wanted to have a car change. Tunavyokumbuka tulikuwa tukimsubiria Danaki who nilikuwa nimepanga awe decor kwa ajili ya au anifanyie decor kwa ajili ya birthday party yangu. And Martin aliniblame sana kwa kuwa nilikuwa nimemuita mtu wa decor na wakati bado nilikuwa sijajua venue itakuwa ni wapi.
Wema, how do you buy nguo za mtoto huku hata ujauzito hujapata?
There is nothing ambaye kitabadilika. I am so sorry.
Now unaenda kuongea na mtu wa deco. Unajua venue ni wapi?
Danaki was here. Then Martin called for me. And it was like, Danaki is here. Kwa hiyo nilivyofika kwa Danaki, I tried to explain to her what exactly I wanted.
Love this. How are you? Mbona umechelewa?
Mbona umechelewa?
Kidogo.
So, basically kwa sababu we're stepping out here.
Okay.
Tulikuwa tume, like I told you, ninataka kufanya kama lunch sawa for my birthday. And tulikuwa tunagombana na Martin kwa sababu mpaka sasa hivi hajapata venue. And we were planning to do it labda either Double Tree, lakini wamesema kwamba sijui wana function that day, kwa hiyo hawatakuwa na nini according to him. So mpaka sasa hivi I don't know. Tufanye kama vile tayari tunayo venue. Sawa. So tutapanga tu the layout na how the whole thingy itakavyokuwepo, the theme color, what people are going to wear, kwa sababu nimepanga only like 50 people. Strictly 50 people for lunch.
That's a good number.
I had to sit with Danaki ili ajue what is coming and what exactly I want. Kwa hiyo nimempa varieties za vitu ambavyo nilikuwa nakitaka kwa sababu nilikuwa na specific zangu ikiwemo kuwa na keki tofauti because I plan to have like 10 different cakes.
I want a sweet corner kwa sababu nataka kufanya keki 10 za tofauti.
Okay.
So sijui cookies, sijui cupcakes, sijui vitu gani nini nini hivyo. According to 50 people, labda bottles ngapi za Moet?
I'll do the counts for you and then I'll let you know.
Okay, fine. Basically, that's about it. Tufanye kama vile tayari we already have the venue. So vitu vingine I think you talk to Martin and then yeah, don't leave without saying.
No problem.
After I told Danaki whatever that I had to tell her, mimi niliingia ndani nikawacha yeye na Martin waweze kuongea na kudiscuss watafanya kitu gani.
I have a surprise for you. It's a car. Nilikuwa nataka pale ile side nyingine iwe plastic pale isifike popote.
Okay.
So tuna huku tunapa break kama tu ni part of deco hapa.
Okay. So we'll put like a curtain. It will be inside.
Can we just go outside and alright.
Yeah, sure. Yeah, sure. I don't think we need a tent.
Yeah. So my idea was tuna
The sweet corner here, and then the long table there.
yes. Yes.
Yeah.
Kwa nafikiria kuna zile ambazo mnafanyaga mbao.
Uh-huh.
So kama kuja kuanzia huko. So we can have mbao from there mpaka hapo, zipigwe zije ziunge hapa. So all of this will be White on the wall.
So all around the corner and on the wall.
Yes. Kwa pale pote tunafunga mpaka hapa.
Okay.
Kwa sababu zile something kwa unaweza tukachomoa.
Yeah. Yeah.
So lakini wacha za kufunga. Kwa kule nyuma
Where? Or like that part of the wall.
hapa. Haya.
And you put the big ribbons and everything.
Yes. I wanted kutafuta ile nani la kucover, kufunika.
Like a little tent? Oh, a cover cover.
Ile, yeah. I don't even kama nitaipata. Kwa unataka ukiingia ndani yake unasahau kabisa kama yeah.
You're at the, yeah, I know. I know what you're talking about.
Alafu we can have zile chandeliers kama ikifika usiku zile taa zikawaka, you know those.
Where would you hang them? Maybe if you want, maybe we can have like fairy lights and some fairy lights, the little little lights that zile zinakuwa nyingi nyingi.
Si unatengeneza ile mbao inafunika kitambaa cheupe. Sijui. Ah, yeah, no. Ah, sawa.
We could have those like around.
Sawa. Ukuta wote, yes.
Yes. Yes.
Sawa.
We can have them.
Alright, so the chairs and everything, we'll have them on Saturday.
Yeah. No, I'll bring them Saturday. Yeah, Saturday evening. I'll bring tables, chairs, and everything.
Yeah. Yeah.
Just the flowers and the little details we do Sunday morning.
On Sunday. Sawa.
Yeah.
Alright.
Sunday.
You have any suggestion you think it's itakuwa poa tufanye by kesho, by evening we make it.
Sawa. Okay. I'll share those with you.
Alright, sawa. I'm waiting for your email.
Say,
You have my number and kila kitu.
sawa.
Alright.
Sijui utaniagia?
No, you should come. Ataniambia nimekufukuza.
I feel like mmeshajua mnafanya nini?
Yeah, again, na Danaki anasaidia kutafuta venue and we'll see what to be done.
Oh, okay.
I say my goodbyes kwa sababu nilikuwa I had to go out, so Danaki left and tukawa nikawa nimeshajua kwamba wao yeye na Martin watawasiliana and to know whatever that they have to do.
Okay. We'll talk.
I thank you. Okay.
Okay, bye.
Bye bye.
Bye, Martin.
Bye, take care, Danaki.
This time around, kwa sababu birthday yangu ilikuwa inafanyika Jumapili and nikawa naona kwamba Jumapili itakuwa iko very very busy day for me, sitoweza kujigawa. Kwa nikaona kwa nini nisiende nika enjoy my pre-birthday with wadogo zangu and at least get blessings. That day nilikuwa niko na Toto, nikamchukua pamoja na Rose, tukaenda kufanya shopping ya vitu vidogo vidogo.
Naomba niwekee hayo afu niwekee na hizo It's Some More hizo. Hiyo chocolate ya Dairy Milk ziko maboksi mangapi?
Baada ya kufanya the whole shopping thingy, tukarudi nyumbani kuja kuchange na kuwachukua my babies Rifat na Sasha ili twende wote tukajumuike pamoja na watoto yatima.
Nani?
Mbona angalia, mbona viatu vyake vilivyomkana. Kirama.
Oi, one day,
Kirama. Ona viatu vya Sasha vilivyomtosha ni akujiambia.
Kwa hiyo baada hapo tukafika pale, nilipokelewa vizuri sana.
Tena tusubiri.
We, Nadia.
Asante.
Bwana huyu hata wange nakwambia anavyokupenda anashindwa, sijui nikuelezee. Mimi ukimwambia namwambia Wema hakutaki.
Maskini.
Wewe unajuaje? Namwambia kanaambia. Sasa hivi nimeona nimlete, bora upige naye basi huyu ndio mchumba wako.
Ah, huyu kumbe ndio bebi wangu eh? We bebi wangu.
Anaitwa Abdul Hafidh.
Eti Abdul Hafidh. Una miaka mingapi?
Yeah.
14. Kweli? Unanipenda mimi sana sana. Oh. Nilikuwa nimewaletea dogo zangu zawadi.
Naam.
Nimekuja na keki mbili, tukate nao, waniimbie happy birthday.
Naam. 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 Naam.
Basi mimi nifaidike.
Sasa mimi nikwambie kitu mwanangu Wema. Kitu kikubwa sana hapa tunachokiomba kwako ni luku ya umeme.
Ndio. Luku ya umeme. Haya, asante mama.
Jamani, tolee shukurani kwa Mungu.
Asante.
Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Asante mama, nashukuru sana sana sana.
Mungu akuletee kinga zako na amani yako na baraka zako.
Asante mama.
Ukingwe na Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Adui awe mbali na wewe, rafiki awe karibu na wewe.
Alhamdulillah, she told me very very good stuff. Aliniombea kwa Mwenyezi Mungu nipate baraka, and I felt very very blessed kiukweli.
Ukisikia wanakusema vibaya, wewe shukuru alhamdulillah. Kwa sababu wewe mitume walisema vibaya, itakuwa wewe.
Unasema tu alhamdulillah. Kweli kabisa.
Sasa ukisema vibaya usikasirike, ila tia juhudi, nenda mbele, wavunje moyo maadui zako.
Asante mama. Asante mama. Baby wangu kutoka naye.
Namtaka iko mimi sitoka naye.
Haya mama, ngoja tuende.
After the whole thingy, tukatoka nje,
Eti kiatu changu kingine kiko wapi mwenyewe? Kwa nini? Kwa yule mtu aliyokuwa ananisubiria ni yuko wapi? Uko poa? Sijui wangefunguliwa nini, juice na biscuits wangegawiwa.
akaniimbia happy birthday. It was really really sweet.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Wema. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Wema. Happy birthday to you. Asiyeimba ali, asiyeimba ali keki, asiyeimba ali. Kata keki tule wote, kata keki tule. Happy birthday dear Wema, happy birthday to you. Kaiteni saa nyingine.
Mtoto ni naimba.
And nikawalisha keki. Basi, it was just a happy happy day for me. Kiukweli, I felt really really good.
Zawadi zao nimeziacha pale tu ziko okay.
Sawa, watazileta, watazileta.
Sawa. Aya mama, mimi hapa hata sikai.
Naam. Naam.
Nimeshafarijika, roho yangu sasa hivi iko kwatu, maana nilikuwa nasema leo nisipofanya hili zoezi sitokuja kulifanya tena, maana nitakuwa niko tight.
Naam. Kweli. Naam.
Kwa hiyo bora tu nimekuja niko okay.
Naam. Naam.
Baada ya kumaliza hivyo vitu vyote, tuliondoka and tukawa tumemaliza pre-birthday and we were getting ready for the main day. I hope you had a good time. Until next week, catch me same time, same place, only on EATV. Shukran za dhati ziende kwa Airtel being the main sponsor. Peace out.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.